Mtu mmoja mkazi wa mtaa wa Mwakiboro kata ya Bunamhala wilayani Bariadi mkoani Simiyu aliyetambulika kwa jina la Minza Maduhu umri wa miaka 92 ameuawa na kisha kunyofolewa macho yote mawili. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Agosti 1 mwaka huu na bibi huyo alikuwa akiishi peke yake, ambapo mmoja wa wajukuu wake ndiye aliyekuwa akimpikia. Amesema alipomaliza kupika chakula cha jioni alimuaga bibi yake kuwa wataonana kesho yake.
Akaniambia, haya mjukuu wangu, nenda, ila kesho uwahi kuja asubuhi, unga umeisha ndani ukasage. Mida ya saa 1 nikawa nimefika hapa, nikasimama pale dirishani, nikaanza kubisha hodi, bibi haitiki. Nikaangalia pale mlangoni wamefunga kwa nje, nikafungua, nikapita mle ndani, nikaona tu mguu wa bibi ni ya kitandani. Nilikuwa na simu yangu, ikabidi niwashe tochi nimlike nijue nini kinaendelea. Nikakutana na damu, mwili ukaishiwa nguvu, nikaanza kutetemeka. Nitoka kule nje nikaenda kukaa, nimekaa ila muda mrefu, hatimaye nikajawa na ujasiri sasa, nikampigia mjomba simu.
Mwanzo alikuwa anahitaji akae tu kwake. Tulikuwa tunamshauri utatuonyeshea picha mbaya mama, watoto ni wachache sana na tuna hamu ya kuishi na wewe, kwa nini umeng'ang'ania hapa? Kwa nini usije tukakulea? Mwezi wa tano sasa mama aliamua aende kwa mdogo wangu akaishi kule. Kabla hitimisho halijafika mdogo wangu akafariki. Ikabidi tukae upya. Ilikuwaje kwangu sasa tutokea hii.
Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kata ya Bunamhala, amesema tangu Januari 2023 mpaka Agosti 1, 2023 ndilo tukio la kwanza kwenye kata hiyo, huku akilaani tukio hilo na kuomba jamii kuwa karibu na wazazi wao, huku mwenyekiti wa mtaa wa Mwakiboro akisema tayari wameanza kupiga kura za maoni kubaini wahusika wa tukio hilo.
Huyo bibi alikuwa anaishi peke yake. Kwa hiyo niombe jamii tu ichukue jukumu la kuwalinda hawa wazee wetu, maana bibi wametuzaa wakatukuza, lakini wanapozeeka tunapowatelekeza inakuwa sio jambo jema.
Tufanye kura za maoni tuone ni nani amefanya hilo tukio. Nafanya makundi kutafuta kura za maoni na kuona ni dalili zimetokea kwa namna ipi na kilichosababisha ni nini.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mganga mfawidhi wa zahanati ya Bunamhala amesema mwili wa bibi huyo ulikuwa na majeraha na macho yakiwa yametobolewa, huku akiongeza kuwa majeraha yamesababishwa na kitu chenye ncha kali na sababu ya kifo zikitajwa kuwa ni kuvuja kwa damu nyingi.
Nilifika na kukuta mwili ambao ulikopo umelala kifudifudi na ulitambuliwa kuwa ni mwili wa Bi Minza Maduhu ambaye alikuwa ana jeraha kwenye eneo karibu na sikio, lakini pia na kwenye upande wa sura na kukiwa hakuna macho yakiwa yametobolewa.